Tumekuvamia tena.
Mheshimiwa, habari?
Salama.
Habari ya mheshimiwa.
Pole na shughuli.
Asante, karibuni jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Tumekuja kukutengenezea nafasi ya storage shed yako bwana.
Ndio.
Tuchukue mzigo wetu tupate nafasi ya kupumua na nyinyi.
Ni jambo zuri. Asante sana.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Nashukuru bwana.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tunaomba utaratibu.
Wale mashahidi watatu waingie.
Sawa. Nawashukuru wote kwa kuja. Na nawashukuru wote kwa maombi yenu, kwa misaada yenu, kwa kuwa pamoja na mimi miaka yote hii. Hii gari, haya matundu yote ya risasi haya yako hapa, yako kwenye huu mlango peke yake yako, mnaweza mkahesabu, lakini haya maana yake ni matatu kati ya haya yalipiga hapa, piga kwenye
Nyonga.
nyonga hapa, nyingine ilipiga hapa, mkono ulipasuliwa kabisa. Unaona? Nyingine ilipiga hapa,
Pole.
unaona? Nyingine imepiga, zimetokea nne hapa. Ndio maana siku hizi nikivaa suruali inateremka.
Pole.
Usidhani napenda, wanahitaji watoto mjini.
Legeze. Legezo.
Inaitwa katakei.
Kata.
Sipendi katakei, lakini imetokana na risasi nne sijui ziliingilia wapi, lakini zilitoka nne
Makalio.
kwenye chini kidogo ya nyonga, smash kabisa nyonga.
Pole.
Nne zingine zilipiga huu mguu.
Pole.
Ndio maana huu mguu ni mfupi kwa sentimita 7 na nauvuta.
Pole.
Risasi nne zilipiga hapa, na nyingine zilitolewa tumboni, na nyingine bado imebaki mgongoni mahali.
Pole. Pole.
Kwa hiyo mkiangalia haya matundu, haya matundu maana yake ni haya makovu ambayo ninayo na huu mguu ambao ninauvuta pamoja na yote haya.
Pole sana.
Lakini Mungu ni mwema, bado niko hapa, bado tuko pamoja.
Amina. Amina. Amina.
Sasa hii gari tunaichukua
Amina.
tukaitengeneze, Badilishe hii milango, tutaihifadhi mahali.
Amina. Amina. Amina.
Gari ilikuwa mpya hii na haijaharibika sana kama mnavyoona. Nahitaji kutengenezwa ifanye kazi, na kazi kubwa sana ya kufanya kama mnavyofahamu. Kwa hiyo tutaenda kuifanyiwe matengenezo, irudi kazini. Siku ikifika wakati haiwezi tena kufanya kazi, tutarudishia hii milango, alafu tutafanya utaratibu iwekwe kwenye makumbusho ili watakaokuja baada yetu waje wajue kwamba hii nchi na kipindi ilipitia kwenye vitu vibaya kama hivi.
Ya taifa.
Kwa hiyo ndicho tutakachofanya. Nafikiri kwa vile Watanzania na watu wengine, watu wema wengine sehemu mbalimbali duniani walisaidia katika kunitibu, nafikiri sitafanya vibaya nikiwaomba vile vile wanisaidie kutengeneza hii gari ili irudi barabarani ifanye kazi inayohitajika kufanyika, na baadaye tawaomba vile vile msaada itakapofika wakati ipelekwe kwenye makumbusho ikawe somo kwa watoto wetu na watoto wao watakaokuja baada ya sisi. Kwa ya kwangu ni hayo. Kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, kwa kunishika mkono miaka yote hii. Niwashukuru polisi, jeshi la polisi kwa kulitunza hili gari. Nchi hii vielelezo vya uhalifu huwa vinaharibiwa sana, lakini hii gari mmekaa nayo muda wote huu, nafasi yenyewe ndogo kwa ajili ya vielelezo vyenu vingine. Na washukuruni kwa kuitunza, nami niwatakieni na nyie vile vile kazi njema na Mungu awabariki. Basi nawashukuru ndugu zangu. Sasa kama itapandishwaje mimi sijui, lakini tuipeleke ikaoshwe, tutafutie matairi, tuifanyie utaratibu wa matengenezo. Hii gari kama mnavyoona haina plate number. Na plate number haijulikani ziko wapi. Lakini nimepata taarifa kwamba kuna gari nyeupe, Land Cruiser hardtop nyeupe, ambayo inatumia namba za gari yangu, namba T 216 DHH, zinatumiwa na gari aina ya Land Cruiser hardtop nyeupe, na tumeangalia kwenye system inadaiwa parking, inadaiwa ushuru wa parking mahali fulani hapa mjini kwa shilingi elfu mbili, 10,800. Kwa hiyo kuna mtu huko mitaani anatumia namba za gari yangu. Naomba kama mtu huyo atapata ujumbe huu afanye utaratibu hizo number plate zirudi. T 216 DHH zinatumika na Land Cruiser hardtop nyeupe. Nitaka niongeze hilo.